Kwa hiyo Yanga wanataka kuonyesha mpira. Na mimi hapa nilikuwa natamani sana mashabiki na viongozi wa Simba pia waungane na Yanga katika hili.
Kuwasupport.
Malone hapaswi kubaki Simba. Simba anaenda pale kama timu ya pili kwa sababu anatakiwa akathibitisha, akamfunge ili arejeshe ufalme wake. Kwa hiyo Yanga anaingia pale kama priorities, Yanga anapewa nafasi ya kwanza. So Simba anachokifanya sasa hivi anajua kabisa kwamba hii haipo hii. Ndio maana na post, acha ni post tu nijifurahishe ili awatie watu hasira na mambo kama hayo. Lakini anajua Yanga hachezi. Chef ndo alifanya makosa yuko jukwani pale. Na before mechi ile mimi nilimwambia Chiko, unamfahamu Chiko kwenye idara ya habari.
Tunasema ni afisa habari msaidizi wa klabu ya Simba.
Mimi nilimwambia tena, baadaye alinifuata. Nikamwambia Simba leo kama hajafungwa mbili atafungwa tatu. Alikuwa na mringo.
Kutokana na muda wetu ambao tumetumia hapa, wewe unadhani kwa nini tumezoea hivi vilabu akiwa mwenyeji wa mechi Simba huwezi kuona Yanga na upromote ule mchezo, hata kuuposti tu ngumu sana. Tumezoea kumuona Yanga akiwa mwenyeji, huwezi kumuona Simba anafanya kama promotion ya ule mchezo, lakini tunaona Simba wameuposti ule mchezo, wanasema next match na nini, na mashabiki wanafurahia, unaona hata msemaji na nini. Wewe unadhani kwa nini hiki kitu kimejitokeza?
Wanajua Yanga hachezi. Yaani Simba hii furaha wanayoonyesha, wanajua Yanga hachezi, wana pointi zao. Ndio maana wanafurahia. Yaani ndio maana post. Mimi nikwambie kama Yanga ingekuwa anacheza Simba asingepost. Hivyo unawajua Yanga wewe? Pale kuna Max amesha
Kwa hiyo yani kwa kifupi ni kwamba Simba wenyewe wanaujua ukweli.
wanajua Yanga hachezi kwa sababu brother, hii dabi ingekuwa Yanga anacheza Yanga ndio angepost kuliko Simba. Sababu Yanga si ndio mwenyeji.
Ndio mwenyeji sure.
Yaani sasa hivi Simba kila kukicha wanaposti bana, dabi inakuja, dabi inakuja, dabi inakuja, mechi inayofuata, mechi inayofuata.
Anaposti yapi? Mechi yetu inayofuata.
Yaani wanawashirikiza Yanga azifu hawafahamu kinachoendelea. Mimi nakwambia Simba wanajua kwamba Yanga hawachezi. Ingekuwa wanajua kama Yanga wanacheza, ingekuwa wanajua Yanga wanacheza, wasingepost.
Sahihi. Nakukubali kwenye hilo nakukubali.
Brother, Simba hana asilimia 100 ya kumfunga Yanga.
Ukiangalia na kwa namna ambavyo ametoka kucheza juzi.
Ametumika sana. Amepigika sana, amechoka, lakini of course ana muda wa kurecover. Derby anything can happen, lakini mwisho wa siku Simba anaenda pale kama timu ya pili kwa sababu anatakiwa akathibitisha, akamfunge ili arejeshe ufalme wake. Kwa hiyo Yanga anaingia pale kama priorities, Yanga anapewa nafasi ya kwanza. So Simba anachokifanya sasa hivi anajua kabisa kwamba hii haipo hii. Ndio maana na post, acha ni post tu nijifurahishe ili awatie watu hasira na mambo kama hayo. Lakini ingekuwepo kaka asingeposti. Yaani Simba angeposti mara hii asingerudia. Sasa anaposti vipi wakati anajua huyu jamaa anajua mpira Yanga anauweza. Alafu Yanga ana wachezaji wengi ambao wameshacheza dabi na of course wana hiyo experience. Tofauti na Simba ambao asilimia ndogo sana, Kapombe na Zimbwe, Ngoma, Kibu Dennis. Unaona bana, the rest ukiangalia wengi ni wapya ndio wanajitafuta pale, sio? Lakini Yanga asilimia kubwa wachezaji wao wale wale. Hata Mkude unaweza kumweka ile dabi na akafanya vizuri tu Mkude. Sure Boy unaweza kumweka na akafanya vizuri tu kwenye ile dabi. Kwa hiyo Yanga hamuogopi Simba, ieleweke. Yanga anachotaka ni haki. Na kuna kauli moja ya Diamond Platnumz kipindi anapambania sanaa. Marehemu Ruge apumzike kwenye nyumba ya milele, mmoja ya maicon ambao waliufanya muziki wa Bongo Flava ukafika mbali sana. Diamond alikataa shows hizi za milioni 5 5, sijui milioni ngapi, sijui milioni 10, sijui milioni ngapi.
Na watu hawakumuelewa
Watu walikuwa hawamuelewi kipindi kile. Diamond Platnumz alikataa nyimbo zake zichezwe kwenye maredio. Na kweli nyimbo zilikuwa zichezwi, lakini Diamond Platnumz akazindua digital platform hizi YouTube channel, nyimbo zake zikawa zinachezwa tu huko. Watu hawamuelewi. Sasa Diamond kama nyimbo yake uchezwe Clouds, unategemea nini? Clouds ndio radio kubwa, radio ya watu inasika mbali. Diamond alikuwa anapenya tu. Baadaye Diamond Platnumz ndio huyo tena, yeye ndo amefanya sasa hivi wasanii wanalipwa pesa nyingi sana kwenye show zao. Kwa hiyo alipambania mziki, na wanasema siku zote ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi wanapitisha dhahabu kwenye moto. Sababu hii ni kwa maslahi mapana mpira wetu. Kwa hiyo hata Simba, yes, yani Yanga wana take risk kwa sababu Yanga leo hii anajua asipopeleka mechi, yani asipocheza anajua atalimwa, point 3 Simba atapewa na Simba atakuwa bingwa.
kwa hata siku za usoni.
Lakini wao wanachotaka ni haki itendeke, lakini pia wanachotaka ni kwamba mpira unyooke. Kwa hiyo Yanga wanataka kuonyesha mpira. Na mimi hapa nilikuwa natamani sana mashabiki na viongozi wa Simba pia waungane na Yanga katika hili.
Kuwasupport Yanga kwa
Waunganishe nguvu.
bana, miongoni mwa kitu ambacho nimekichukua ni point, nadhani hata wengi wataichukua hiyo.
Uliposema kwamba Simba wao ukweli wanaujua kwamba mechi Yanga hawachezi, ndio maana wanauposti sana mchezo.
Simba unajua Yanga wachezi, ndio maana wao wanafurahia. Yaani kila ukicha unakuta amepost. Ngoja niangalie leo hajapost kwanza. Simba mnaniacha hoi. Yaani nyinyi mnajua sasa Yanga wagumu na Yanga ndo amefunga, anawafunga sana. Lakini Simba yeye ndo wa kwanza kupost. Hii hapa. Post hii hapa. The next match dabi ya Kariakoo. Na sasa kituo kinachofuata ni Kariakoo dabi isiyo na kipengele. Au sio bwana? Amemweka Mukwala, amemweka Kagoma. Azam bwana ameanza matangazo rasmi jana, nimeona matangazo ya dabi. Nimeona ameanza rasmi. Kwa nini? Kwa sababu wanachoamini ni kwamba dabi ipo. Lakini wanachokifanya wao ni kutimiza wajibu wao.
Azam.
Kutangaza kwa sababu tarehe ya mechi imeshapangwa. Wanafanya kazi yao, maskini ya Mungu. Lakini mwisho wa siku Simba wanajua Yanga hawachezi, ndio maana wanafurahia. Wakisema wanacheza, kaka watu watatafutana, mimi nakwambia. Mimi sinakwambia. Yaani mfano ikatokea sasa Yanga akasema sisi tutatangaza rasmi tupo. Oya. Yanga wakatangaza rasmi bwana sisi tupo uwanjani. Watatafutana. Kuna watu wa Simba mimi sinakwambia. Juzi mara baada ile mechi dhidi ya Fountain ya nani wale Black Stars, wakasema Mungu wangu, kwa mtindo huu dabi ikiwepo mbona tutafungwa nyingi hapa. Kwa hii hali hii
Nilimsikia hata mchungaji, nimeona alizungumza pale kwamba basi hata ubingwa wenyewe hatuchukui tena.
watu washakata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu lakini watu wanashindwa kuongea mpira, wasi walichoka kwa hoi, lakini pia hawana squad imara, kwa maana wachezaji wa akiba hawana hiyo quality.
Kwamba kwa namna ambavyo ulicheza na Singida Black Stars ukutane na Yanga.
Yaani ndio siku tatu mbele. Ohe, Yanga waliopumzika wana nishati ya kutosha. Kwa hatari kaka, mtu anakula 5 6 kawaida tu. Na Simba mfano akifungwa na Yanga mara 5 mfululizo, viongozi hawapaswi kukaa pale. Kama dabi ndio itachezwa alafu Simba akafungwa na Yanga hii ambayo imeingia kwenye misukosuko. Hivi unajua Yanga ameingia kwenye misukosuko sana. Mara kasi, mara sijui makocha ameondoka, amepita Gamondi akaja Ramovic ameondoka, mara leo Stephane Aziz Ki yupo. Na kwangu mimi mchezaji ambaye ni threat sana kwa Yanga ni Stephane Aziz Ki. Unapokuwa na Aziz Ki, yani una uhakika wa ushindi kwa sababu ni kocha, mchezaji. Yaani ndani ya uwanja ni kocha, nje ya uwanja ni kocha. Huna Aziz Ki. Alafu Pacome ametoka kwenye injury, bado hajaimarika hivyo. Una Chama ambaye kwenye dabi mechi za kukamia huwa hazimudu. Wachezaji ambao watabaki ndio Mzize, Pacome, Max. Yes, of course. Alafu pale juu ndo kuna Dube, Dube ana experience hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku utagundua kwamba hii mechi kama itachezwa alafu Simba akapasuka tena. Kuna watu wa mashabiki wengi wanaamini kwamba viongozi bora ni wale wanaoshinda dabi. Yaani waga hawataki kitu kingine. Mangungu watamtafuta mara baada ya dabi labda kutokea alafu Simba akafungwa, ndio wataanza kuhangaika naye. Sasa hivi Mangungu amenenepa, hawamgusi. Hawamgusi sasa hivi, sifurahi ipo.
Bana tumalizie bana. Juzi wewe ulikuwepo Babati mkoani Manyara. Bana Che Malone Fondoh naona huu msimu mzima naweza nikasema ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana, lakini kutajwa kwake anatajwa kama miongoni mwa wachezaji ambao wanawaumiza mashabiki wao. Che Malone Fondoh, unaona ni tatizo tu kama mchezaji, unaweza kusema ni ile hali ambayo inamtokea tu mchezaji, ama ni madhaifu sasa ambayo Che Malone huenda yakamgharimu kwa siku za baadaye?
Malone hapaswi kubaki Simba.
Yaani kama kuna mchezaji ambaye Simba hawapaswi kubakia naye,
Yaani katika wachezaji ambao wanapaswa kuamsha popo ni Malone. Unajua sababu gani? Malone ndo mchezaji ambaye ameachiwa mikoba pale na kina Inonga, kina Wawa, nafahamu bana, kina Onyango. Sababu alikuwepo Onyango, alikuwepo Wawa, baadaye akaingia Malone pamoja na nani? Na Inonga. Inonga ameondoka, watu wakijua labda Che Malone kidogo ataimarika. Ana uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi zinafika. Lakini Che Fondoh Malone yeye ndo amehusika kuichoma sana Simba. Yaani beki ambao amewachoma sana Simba, Che Fondoh Malone. Huyo Malone kwenye mechi za kimataifa yeye ndo amehusika kuigharimu Simba kwa asilimia kubwa. Ni vile tu wanapambana labda wanapata matokeo, lakini kama ingekuwa inatokea
wangekuwa shatolewa muda mrefu, hata fainali yenyewe wasingeenda.
kitambo sana wasingefanya chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku utaona hicho ambacho kinatokea, Che Fondoh dhidi ya Sfaxien, Choma dhidi ya Constantine, Choma dhidi ya Bravo, Choma dhidi ya Tripoli. Anachoma tu. Hata ile mechi dhidi ya Stellenbosch kule ugenini, Moses Mabhida uwanja ule pale Durban, alichoma, piga pasi fulani ya kifua. Bahati nzuri tu ndio hivyo, walifanya clearance wakaokoa. Mechi ya juzi ile
Tuambie sasa, ndio hiyo mechi ambayo mimi nazungumzia, wewe ulikuwepo Babati.
Che Fondoh alifanya makosa kwa jukwani pale, na before mechi ile mimi nilimwambia Chiko, unamfahamu Chiko kwenye idara ya habari,
Tunasema ni afisa habari msaidizi wa klabu ya Simba.
mimi nilimwambia tena, baadaye alinifuata nikamwambia Simba leo kama hajafungwa mbili atafungwa tatu.
Alikuwa na mringo yule kameramani wao. Simba asipofungwa 2 atafungwa 3 leo. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia jana wachezaji hawajafanya mazoezi. Walikuwa wanatembea tu hapa, wamekuja ku catch feelings ya uwanja, wanasema feeling, wanasema ground feeling, yani pitch feeling. Walienda kwenye pitch feeling tu, walienda kutembea, hawajafanya mazoezi ya mwisho. Alafu walifanya tu mazoezi asubuhi. Na hata body language za wachezaji ukimtazama, unajua mtu aliyochoka ukimtazama unamuona. Mfano mimi leo ukiniangalia unaweza, ah, huyu jamaa limechoka sana, umwa huyu. Wachezaji wa Simba wengi hata namna ambavyo wanatembea walikuwa wako sawa. Wametumika. Simba amecheza mfululizo. Lakini nitakuja hapo kwenye ratiba jinsi ilivyowagharimu, lakini kwanza swali lako la Che Malone. Malone hajachoka. Mimi Malone simtetei. Wamechoka wengine, ile sio Che Malone. Malone aliugua, alipata injury, amepona. Hana hata mechi 3 mechi 4 amechoka aje yani. Ametumika Hamza na Chamuka na Bwe muda mrefu, mara Kagoma anashuka chini hivyo. Malone hajachoka, ila Malone utaratibu wake ni ule ule, anacheza fiongo, piga pasi za nyuma ambazo hazina msingi. Hana maamuzi ya haraka. Juzi alikuwa anapata nafasi ya kupiga mpira pasi ndefu, anataka anawanao pale, watu wanafika anachukua mipira miguuni kwake, mara amemgongesha mtu, ametoa mpira nje. Yani to me Che Fondoh Malone deserve kwa sababu anawachomesha mno, anawachomesha. Inonga alikuwa anawachomesha wakachana naye. This time nafikiri Che Fondoh Malone hadeserve kubaki pale kwa sababu sio beki wa kutegemea. Wewe ndo beki uliopewa nafasi ya kuaminiwa, alafu hauonyeshi ubora wako, it means kwamba wewe hautegemewi tena. Sasa atakuwa anategemewa Hamza. So Simba wanafanya mpango wa kuachana naye na wameshaanza kufikiria walete mabeki wakati hadi kufikia kesho majina yatakuwa yako mezani kwangu. Kwa hiyo Che Fondoh Malone safari yake inabidi ishie hapo, ana makosa mengi kwenye ile mechi, hata kama magoli ya kutokea upande wake, lakini yeye ndo sababu. Sababu anapiga pasi na mkuta Ngoma, watu wanafanya high pressing, shughuli imeisha. Hata Ngoma alikuwa amechoka sana ile mechi, lakini Che Fondoh Malone ana makosa mengi sana tangu msimu uliopita. Hivyo mechi nyingi tofauti tofauti akicheza lazima azalishe matokeo hasi kwa upande wake. Hadeserve kuendelea kubaki pale.
Ulikuwa unazungumzia ratiba.
Ile mechi watu wa Simba wengi hawajachukia, hawajaumia, watu waliokuwa wamefuatilia Simba na ratiba zake kwa ujumla. Of course ratiba ni ngumu sana waliopitia. Simba alicheza tarehe viporo ndio vilivyomtesa sana. Simba alicheza tarehe 2, akacheza tarehe 5, akacheza tarehe 8, akacheza tarehe 11. Viporo vya ligi kuu, kwa maana tarehe 2 alicheza Mashujaa, akaja akacheza tarehe 5 na Wanatipili Ndanda. No, before, yes. Akaja akacheza na JKT Tanzania, akacheza na KMC. Sawa sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia mechi alizocheza ngumu Mashujaa, ngumu Pamba Jiji ambaye ndo alishinda magoli mengi, ngumu JKT Tanzania alishinda goli 1 na KMC ambayo Simba alishinda goli 2-1. Kwa hiyo alitumia nguvu mfululizo kila baada ya siku 2 mechi hivyo, lakini mwisho wa siku alishinda mechi zake zote. Baada ya kucheza hivyo tarehe 2, tarehe 5, tarehe 8, tarehe 11 akasafiri, ndio ile tukasafiri tukaenda Morocco, sio na ndege ya mama. Tarehe 17 Simba akacheza. Sawa sawa eh? Tarehe 17 Simba alipocheza, alipotoka kule tarehe 25 akaja akacheza sasa mchezo wa fainali ya pili. Tarehe 25 amemaliza kucheza mechi tough sana. Kama uliangalia tulikuwa Zanzibar pale, Simba walikuwa wanautaka mchezo. Tumia nishati hadi ya mwisho. Yaani walitumia hadi energy yao ya mwisho. Ya mwisho. Yaani walibakiza energy ya kupanda kwenye gari na kwenda kulala. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na uhakika wa kwenda kuchukua ule ubingwa. Ndio maana pia walikuwa pungufu, wakaanza kuadd tena energy nyingine tena ya mwisho. Kwa hiyo mwisho wa siku wamechoka uko hoi, alafu wakapanda boti. Nakumbuka wanafika pale bandarini, wanapumzika siku moja, siku inayofuata wanacheza na Singida Black Stars. Imagine, yani wana siku tatu. Siku moja wanatumia kusafiri kurudi Dar es Salaam, siku moja wanafanya mazoezi ya mwisho, alafu wanaingia kwenye mchezo. Hata mazoezi yenyewe hawajafanya, walikuwa wanafanya ku recover ile. Wakacheza na Black Stars, wanatoka hapo tarehe 31 tena, siku tatu baadaye wanaenda kucheza na Singida Black Stars kwa raha pale Babati. Wanasafiri hadi Arusha na ndege, wanafika pale Arusha, wanachukua basi lao hao hapo hadi Babati. Wanaenda kucheza ule mchezo. Alafu baada ni kwamba kikosi ambacho kinatumika ni Kaukani Kuvai, kile kile ambacho kimefanya mambo mengi, vyakula viporo, cheza hadi finali. Sasa hapo kuna factors hizi mbili. Ya kwanza uchovu, no doubt, wametumika sana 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 sana. Mwaga sana jasho. Kufungwa na Black Stars walikuwa wanapigwa hata 5, ni hivyo tu wazembe wale pale. Kwa anampiga Simba 5.
Simba alikubali. Yaani unajua unacheza uko ulingoni kama ndio unapigana masumbwi.
Mtu kashakubali.
Ushakubali, ushapigwa sana makonde, unakubali, umeachia tu gadi, yani unapigwa, sio? Simba alishakubali kuachia gadi, kukubali kupigwa, lakini Black Stars ndio hivyo na wenyewe walichoka, wakashindwa. Lakini 3-1 kwa Singida ni faida kwa sababu hawajawahi kumfunga Simba hivyo. Na ndio kipigo kikubwa zaidi kwa Simba muda mrefu hawajawahi kufunga goli 3. Kwa hiyo mashabiki wenyewe hawajanuna, walikuwa wanawashangilia wachezaji wao kwa sababu waliona ule uchovu. Factor ya pili, uwezo ukasema uchovu kama una squad ya kutosha. Fadlu Davids ni muoga. Muoga sana huyu jamaa. Muoga mno.
Kwenye kufanya rotation.
Sana. Mimi nimemsifia, ndo kocha wangu bora mpaka sasa hivi kwenye ligi. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea kwa miezi kadhaa, Fadlu amekuwa muoga sana.